Kwenye KauliYaSiku this beautiful morning.
Twende kazi.
Kaka, mara mwisho kuongea na mamako mzazi na babako mzazi ilikuwa lini?
Jana.
Walikupigia wao ama ulipiga wewe?
Walipiga.
Unayenisikiza asubuhi ya leo, when was the last time you talked to your parents?
Ah, Billy, nimejua mahali unaelekea, niliwapigia.
Jiulize hilo swali. Unayenisikiza asubuhi ya leo, jiulize hilo swali. Mara mwisho kuongea na wazazi wako ilikuwa lini? Walikupigia wewe, uliopiga na muliongea nini? A lot of Kenyans and human beings wakishaletwa ulimwenguni na wazazi wao wanawasahau kabisa. Uko huku mjini unatesa ma black label, manini, ma birthday party, makadhalika, wewe unakula wakati huu wa COVID-19. Mzazi kule nyumbani unajua anaendelea vipi. Yende kaa hauna uwezo wa kuweza kujengea mzazi wako nyumba kubwa, yende kaa hauna uwezo wa kufanyia kitu kubwa kikubwa, lakini labda una uwezo wa kumtumia credit ya 20 bob angalau apate nafasi ya kuongea na watu wake. Any small deed that you do to your parents goes a long way. Wanasema kwamba dua ya mzazi hairudi. Naelewa? Yaani kama mzazi wako anakuombea kitu, Mungu hairudishi. Yaani huwa ujibu unalipata pale pale, pa unalipata. Imagine so shameful kwamba wewe hapa mjini unalalia kitanda cha 6 by 6 ama king size, lakini wazazi wako ile mattress ambao walikutengeneza wewe ndio bado unailalia mpaka leo.
King size.
Just think about that. Wewe unatesa kwenye nyumba ambayo ni kubwa.
Nyumba inatoshana province.
You know?
Inatoshana Central Province.
Lakini wazazi wako ile mattress ambayo wanalia ndio ile walikupata, ile walikutengenezea. Lakini chochote unachoweza kufanya, kindly do it. So that angalau, kwa sababu wajua wanasema mzazi ndio Mungu wako wa pili katika ulimwengu huu. Angekuwa ungekuwa mdogo hungetokezea. Let's think about our parents, especially this time, and always let's think about them. Si usiwe mtu ambaye ukiona simu ya mzazi, ah, huyu anataka pesa, huyu anataka pesa. No. Na hiyo ndo KauliYaSiku asubuhi ya leo.